Nawasalimu nyote katika jina la Bwana Yahshua Masihi. Hamjambo. Mambo ambayo nayashuhudia na kuyatoa siyo yangu mimi, bali ni yale ambayo Bwana aliweza kunionyesha katika maono makubwa, kama vile maandiko inasema katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika ndoto na katika maono. Na wakati nilipokuwa nayaona, Roho wa Bwana akaniambia kwamba usiseme kwamba ni ndoto huwa naona, bali ni ujumbe huwa nakupa nawe ueneze katika dunia. Nami nilipoangalia nikaona kwamba, akaniambia nitazame, nikaona dunia imekuwa na weusi na mwezi unakimbia kwenda mahali pake, ukarudi mahali pa mashariki, na jua nalo likatiwa giza. Baadaye sisi wote tukaingia katika manyumba, wanadamu wote waliokuwa katika dunia. Baadaye kuingia, nikaona wametokezea na mwangaza umetokezea na watu wamekuja wakiwa vikundi, watu wengi kweli kweli. Nao walivaa longi zao zilikuwa bluu na kanzu zao zilikuwa zimetoka juu mpaka chini. Nao ni wanaume wanaoitwa wanaume bikira. Nao kumbe ni wale wanaoandikwa katika Biblia, ambapo niliweza kuelezewa ni wale 144,000 ambao wanamfuata mwanakondoo mahali popote aendapo. Na walipokuja wakaanza kutoa watu waliojiita watakatifu, kuwatoa katika manyumba na kuwarusha nje na kuwapigisha chini, na wanakuwa mavumbi. Na huku walikuwa akisema hawa ndio walioharibu amri za Mungu na sabato zake. Nao wakawa mavumbi, wakapigwa kiasi kwamba wanaisha, mtu anakuwa dust in the earth. Na walipomaliziwa basi nikaona hata mimi nilikuwa nawafuata nyuma nikiona inayotendeka huko, nilikuwa nalia kwa sababu walikuwa naangamizwa. Nao walikuwa akisema hawa ndio walioharibu amri za Mungu na sabato zake. Na walipofanya ile kazi wakamaliza, nikaona dunia yote imetulia na mwangaza umekuja na utukufu wa Bwana umeng'aa. Nami nikalala chini, nikajilaza chini chali, nikaanza kulia na kuugua. Nikasema, mimi ni nani? Nimebaki namna gani? Rehema zako ni nyingi wewe Bwana. Nikalia. Hata mmoja wa wale 144,000 akarudi nyuma, akakuja akanishika kichwa, akaniamsha, akaniambia usilie, tulikuja kufanya kazi na kazi tunaimaliza. Nao walipofanya ile kazi wakaenda mpaka wakafika mji wa Kirumi, na walipofika kule nikaona kwamba yule mkuu wa dini kule alishikwa akawa kama mwewe ambaye hana mabawa. Nao wakasema huu ndiye aliharibu kabisa. Nao pia yeye alishindwa na la kufanya, akakaa kama amecheka, angojee tu wamumalize. Na ilipokwisha nikaona Masihi wetu ametokezea, na ile kazi ilifanyika dunia mzima ikajawa na kile kitu tunasema ni mwangaza mkubwa, na utukufu wa Bwana ukaonekana. Na nilipoangalia nyuma sikuweza kuona kitu kingine isipokuwa ni nuru ya Bwana niliweza kuona. Nami machozi yangu yalikuwa mengi kiasi kwamba hata sikuweza kuvumilia, lakini yule alinisihi na kuniambia usilie, ndugu zangu, ndugu yangu, tumeweza kumaliza kazi yote, imekwisha. Wale walioharibu dunia tumetawaangamiza wote na wataisha, na dunia itabaki kama vile Mungu alivyotaka ibaki. Na aliposema namna hiyo, nikaona kumbe kulikuwa na watakatifu wa Bwana waliobaki katika dunia, na wengine nikawatambua na nikawaelewa, nami nikaona furaha kubwa kwa sababu wokovu wa dunia umeshafanyika na wale 144,000 wameweza kufanya ile kazi na wakaimaliza. Sasa nataka nikwambie ndugu yangu, na nisome kitabu kilicho hapa kidogo kwa haraka sana, kwa sababu haya yote ni Bwana ameyadhihirisha. Nami nitakisoma kama vile maandiko yanavyosema katika kitabu cha Yoeli. Nitasoma kwa haraka, kama utaambatana mimi utasikia haya maneno. Niko na vitabu viwili peke yake, nitasoma kwa haraka. Nacho kinasema hivi: pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni kelele, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia.
Siku ya giza na weusi weusi ile niliyoiona, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima. Hao nao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano haukuwepo kamwe, wala hautakuwepo baada ya hao, hata katika vizazi vingi. Moto unakula mbele yao, na nyuma yao ni miali ya moto inateketeza. Hiyo nchi inafanana bustani ya Edeni mbele yao, na nyuma yao imekuwa jangwa tupu. Naam, hakuna aliyeokoka asipatikane na wao wale 444,000. Kukaonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi, na kama wapanda farasi ndivyo walivyopiga mbio. Kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya milima ndivyo arukavyo, na kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabua makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita. Mbele yao watu wanahangaika, nyuso zao zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Hupiga mbio kama mashujaa, hupanda ukuta kama watu wa vita, nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao, wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake. Kuendelea mbele kila mmoja katika njia yake, hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha, wala hawaachi kuifuata njia yao. Hurukia mji, hupiga mbio juu ya ukuta, hupanda na kuingia ndani ya nyumba, huingia madirishani kama aingiavyo mwivi. Nchi inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza, na nyota huacha kuangaza. Naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matua yake ni makubwa sana. Kwa maana yeye ni hodari, atekeleza neno lake. Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kustahimili? Na kitabu cha Ufunuo ambacho kinasema kuhusu wale kitabu cha Ufunuo 14:1 hadi 6 tu nitasoma. Inasema, kisha nikaona tazama, huyu mwana kondoo amesimama juu ya mlima Zayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinumbi wakipiga vinumbi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ula, ila ni wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hao ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Elohim na kwa mwana kondoo, na katika vinywa vyao hakuonekana uongo, maana hawana mawaa. Ndugu zangu, nipenda kukuambia kwamba wakati unakuja, Masihi anakuja kutawala na jeshi lake ambalo wanasema kwamba ni wamfuatao mwana kondoo mahali popote anapoenda. Akisema ataenda Marekani, watamfuata. Akisema anakuja Kenya, wanamfuata. Akisema anaingia Misri, akiingia wapi, akiingia kwa Arabuni, wanamfuata. Hao kazi yao ni kuituliza dunia kabisa imtii Masihi, naye ndiye anayekuja kutawala pamoja na wao. Ndugu zangu, acha niwaambie, wakati umekwisha. Mwana kondoo anakuja, mwana kondoo yupo, mwana kondoo anafanya kazi yake, naye atarejesha hadhi ya Mungu. Wale waliovunja amri za Mungu, wakakreate kalenda zao, wakakataa kalenda ya uumbaji ambayo tunasema it is a biblical calendar. Hao watu wanaenda kuangamizwa wote. Haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni pastor, haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, lakini uliasi Baba ukakataa njia yake, kama vile maandiko yanasema katika Isaya 66 verse 21 through 24 inasema vizuri, naumba mambo mapya, na mwandamo wa mwezi hata mwandamo wa mwezi, na sabato hata sabato. Wanadamu wote watakuja mbele zangu, asema Bwana, nao watatazama mizoga ya watu walioniasi. Dunia na ijue kwamba dunia inaenda kurudishwa wakati wa paradiso. Dunia inaenda kurudi wakati ambapo Mungu anaenda kuhifadhi kama ilivyokuwa. Maana wanadamu ndio wameharibu dunia, wameiasi, wakaasi mambo ya Mungu. Na mwana kondoo Masihi mfalme ambaye amepokea huo ufalme atakuja na kumiliki katika jina la Yeshua. Huyu ndiye atakayekuwa mfalme juu ya dunia yote. Ufalme huo anaupokea, ufalme huo anaushika, ufalme huo anaukamata, unakuwa ni wake, naye ataangamiza wafalme. Katika Danieli 2 mstari wa 44, ataangamiza wafalme na kuwa mlima mkubwa jile jiwe. Baadaye utakuwa katika dunia mzima na ufalme wake utatawala, naye atamiliki katika utakatifu na nuru yake itaonekana. Dunia inarudi mahali pake ambapo inastahili kuwa, kwa sababu watu wameiharibu. Mungu anakuja, Elohim muumba mbingu na nchi, yeye aliyezifanya zote, anakuja kumilikisha masihi wake ambaye alimtuma ili kwamba amiliki na aweze kuthibitisha kwamba dunia ni mali yake, wala hakuna mpinga. Ndiye aliumba mito, maji na milima na kila kitu ni chake. Anakuja kurudisha mahali ambapo kunastahili kurudishwa. Ndipo katika Biblia tunasoma vizuri kwamba watu wa Bwana watajitoa katika kwa hiari. Katika kitabu cha Zaburi 111 inasema hivyo, watu wa Bwana watajitoa kwa hiari, naye Mungu anakuja ama Bwana anakuja kumiliki yeye aliyeitwa, yeye aliyetumwa, yeye tangu mwanzo alihifadhiwa ili amiliki milele na milele. Ni ufalme usioweza kuangamizwa. Hebu na tuangalie, tukatubu dhambi zetu, tukawache maovu, maana siku ya kuangamizwa inafika, siku ya weusi weusi, siku ya giza kubwa, siku ya kutatanika, siku ya kutetemeka. Ni heri ambaye hatatetemeka, maana ufalme wake unakuja. Wale walioharibu kazi ya Bwana, wakaharibu amri zake, wakaharibu sabato zake, wakakataa sheria zake, wakakataa mamlaka ya Mungu, wakaenda wakajiundia yao, wakafanya vile walifundishwa na serikali za dunia zikiongozwa na Warumi, mwisho wake ni kuangamizwa milele. Heri na wewe ukamrudia Mungu, tafuta mamlaka ya Mungu, kushika amri zake na shuhuda zake, na pia utafute mamlaka ya kusema kwamba kuna miezi ya Mungu, kuna kalenda yake, kuna Biblia ya Mungu na kuna uwezo wake, nawe utaokoka siku hiyo ajapo katika ufalme wake. Ningependa nikwambie kwamba ni wakati wa kutubu, ni wakati huu. Napokuambia ujumbe huu, utubu dhambi zako, ukamrudie Mungu, ukakumbuke sheria zake na amri zake, na ukakumbuke mamlaka ya kalenda yake inaitwa the creation calendar, ambayo Mungu alihifadhi, ndio anakuja kurudisha. Hizi zote zingine ni kalenda ya Muislamu, kalenda ya Mkristo, ya Mrumi, kalenda ya Mhindu, kalenda ya Mbudha, yote itaisha, lakini kalenda ya Mungu ndio inaenda kubaki, ambayo huwa inaanza katika mwanzo wa mwezi wa 4 inaenda mpaka mwezi wa 3 mwisho mwisho. Nakumbuka kwamba katika Kenya hii wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi mwaka wa 2013, tulifanya uchaguzi mwezi wa 3 kuthibitisha kwamba kuna kitu kinaendelea katika nchi hii, lakini watu waliona tu ni kama kawaida. Na tukiingia mwezi wa 4 tulikuwa tumefanya uchaguzi. Kuna kitu ambacho Bwana anaenda kufanya hata katika nchi hii na katika dunia, ili kwamba watu warudie mamlaka ya Mungu na uwezo wa Mungu. Bwana akubariki sana na akudumisha katika neema yake. Unaposikiza ujumbe huu, ubarikiwe sana.